Yes, bwana Harmonize hatimaye ameweza kuachia ngoma yake ambayo alitangaza kuweza kuachia siku ya leo tarehe 18 mwezi huu wa saba, ambapo Harmonize aliannounce kwamba anakuja kuachia Sherehe, na of course ninavyokuambia hivi sasa goma tayari liko out, nikimaanisha kwamba goma limetoka na kiukweli mapokezi yamezidi kuwa makubwa. Ukienda pale YouTube unaona jinsi gani ambavyo Harmonize ngoma yake ya Sherehe, I mean Sherehe ilivyopokelewa kinoma zaidi. Ukienda pale YouTube kwa sasa hivi ninavyokuambia, Sherehe, ngoma ya Harmonize official lyrics audio, sasa hivi ina takribani watazamaji so far wanaelekea katika 10,000 ndani ya dakika 56 sasa hivi ninavyokuambia, watazamaji wanaelekea takribani amini kwamba 10,000. Sasa imagine kwamba kwa muda mchache zaidi Harmonize tayari Sherehe ngoma yake mapokezi yamekuwa ni makubwa zaidi, na of course kama unakumbuka kwamba ngoma ya mwisho ambayo Harmonize alimba peke yake ni amini kwamba ngoma ya mwisho ambayo Harmonize ni ya kwake mwenyewe ni Disconnect ambayo alimpa shavu MARIOO, lakini hii hapa ya Sensema ni Rayvanny akimpa shavu Harmonize. So Harmonize it's like kwamba alipania na alishai kutoaga onyo before kwamba huu mwezi before mwezi wa 8 kuja, basi Harmonize anakwenda kufanya balaa zito, na hatimaye tunaona balaa limekuwa kubwa zaidi. Sasa hapa bwana, mimi kuna mistari ambayo Harmonize ameweza kuimba mule ndani ya Sherehe, nataka niweze kuigusia gusia kwa namna moja ama nyingine, pengine kwamba niseme kwamba tu hii mistari ambayo nitapita nayo hapa nitakusomea wewe shabiki wa Top Level, Top Masod, lakini pia shabiki wa Harmonize, lakini pia shabiki wa muziki wa Tanzania. Mistari ambayo pengine kwangu mimi imekuwa ni favorite, sijua kwa wewe utaniambia, lakini pia utaniambia ngoma ya Harmonize mpya unaionaje, wapi Harmonize amefiti. Kuna wengine wanasema kwamba hii ngoma bwana Harmonize katoa kwa ajili ya kupromote kampuni yake, we don't know, lakini wewe utaangalia bwana, hii ngoma ambayo Harmonize ametoa ni kwa ajili ya kupromote kampuni yake ya betting ama Harmonize ametoa kwa ajili ya zawadi kwa mashabiki zake. Sasa naanza kusomea kile ambacho Harmonize ameweza kukiimba katika Sherehe. Almost nimechukua mistari ya dakika moja tu. Harmonize aliimba hivi katika Sherehe: ukiwa mvivu ni rahisi sana kuwa na wivu. Yaani kwamba wewe ukiwa mvivu ni rahisi sana kuwa na wivu. Tuliojituma tukaachieve, tusishangae tukila mbivu. Yaani kwamba kuna watu ambao walipambana kuweza kufanikisha, kupambana, kuweza kuweka mazingira ya maisha yao mazuri, sasa wameweza kuachieve. Anakuambia kwamba tuliojituma tukaachieve, usitushangae tukila mbivu. Yaani kwamba kuna watu ambao wamebweteka, kuna wengine wanapambana. Kwa hiyo wale ambao wamekuwa wakipambana basi wale wasiokupambana basi wasishangae wale watu ambao wamepambana wameachieve. Uliwaza mapenzi tukawaza pesa. Yaani kwamba huyo mtu ambaye Harmonize ameimba ama Harmonize ameimba kwa ajili ya watu hao, ni kwamba waliwaza mapenzi tu wakati wao wakiwaza pesa. Kwa hiyo imagine kwamba kuna mtu anawaza mapenzi, wewe unawaza pesa. Sasa kutakuwa na utofauti mkubwa wa maendeleo hapa, anayewaza penzi na anayewaza pesa. Sasa Harmonize aliendelea kusema kwamba oya, yanakutesa sio kwetu. Yaani hayo mapenzi mtu ambaye anawaza yanamtesa, lakini kwa watu ambao walikuwa wanawaza pesa kwao ni sherehe. Oya leo sherehe. Yes, hiyo ni mistari ambayo Harmonize ameweza kuimba katika ngoma yake ya Sherehe. Almost mistari bwana ambayo Harmonize ameweza kuimba humu bwana ina ujumbe, by the way. Of course ina ujumbe, unaona kabisa kuna mtu anabweteka, anawaza mapenzi, lakini kuna mtu anawaza pesa. Kwa hiyo imagine kwamba mtu ambaye anawaza mapenzi na mtu ambaye anawaza pesa kuna utofauti mkubwa sana wa maendeleo. Yule mtu ambaye anawaza pesa, naamini moja kwa moja atakuwa tayari ameshatengeneza mazingira mazuri, hata akiwaza mapenzi basi tayari huku pesa anayo. Kuna mtu anasema, kuna Waswahili wanasema kwamba siku zote atakaye lima mpunga basi atakula mchele. Unanielewa? Yes. Kwa hiyo Harmonize namna moja ama nyingine ameweza kutupa ujumbe ama funzo hapa. Yes, hii hapa ni Top Mastory kutoka Top Level. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakuletea ama nimekuchambulia wimbo mpya wa Harmonize unaitwa Sherehe, moja kati ya ngoma kali by the way kutoka kwangu mimi. Sijajua wewe umeipokeaje, lakini kwangu mimi nimepokea vizuri sana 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 kabisa.
Na niseme kabisa usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Top Mastory, I mean Top Level. Nenda pale mjini YouTube, search Top Level, bonyeza button nyekundu kisha alama kengele. Mara baada ya kufanya hivyo, basi utakuwa umetisha zaidi. Kufikia hapa, I'm signing out. Nenda ka enjoy sherehe.